Funguo ama kifungo? Kila siku daro tu, na kinachofunzwa faida hata kidogo.
Kwa hiyo inamaanisha yani hapa tukae tu ndee tukiangalia watu wanapokea kiinua mgongo. Hasa jenti mna bana, acha kuwa muoga. Ala, sahii ni zamu yetu, tuichovye asali iliyoko mbele yetu bana.
Mambo itakuwa sawasawa iwapo utaharakisha kuwekeza.
Nafahamu uliloniambia, ila nitayazingatia kwa upasavyo.
Aha, mwanzo umenikumbusha.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
SP.
Naam bwana.
Sina shaka kabisa ukijua kwamba ajenda lililokuita hapa bila shaka unaifahamu, nikijua kuwa wewe ni kati ya wale askari werevu ambao ni wachapakazi.
Bwana Shindo, hayo naongea ni kweli kabisa, lakini kwa sasa mimi siwezi dadisi lolote kabisa, kwa sababu tumepitia mengi sana.
Haya.
Yapo yalikuwa mepesi na pia yapo yalikuwa magumu, lakini twashukuru Mungu kwa maana tulijitahidi na kujifunga kibwebwe na tukasonga mbele bila wasiwasi wowote.
Right. Barabara. Sina budi sasa fungua ya moyoni mwangu yaliyomo ndani ya moyo wangu, at least uyajue na tuweze kusaidiana.
Bwana Shindo bwana, wewe nena tu, mimi nakusikiza kama nitaweza kung'amua.
Hata hivyo ajenda yenyewe isaidie, na huenda ikawa umeijua.
Bwana Shindo bana, acha kuendelea kudadisi dadisi hayo mambo. Wewe sema tu nikuelewe moja kwa moja.
Ni kuhusu Sandra, nikitumai kwamba unaweza kutusaidia kujua uko wapi.
Bwana Shindo, leo umenichekesha sana.
Aha. Haya.
Yaani waniuliza kuhusu Sandra.
Kwani
Hebu niambie ni Sandra yupi huyo?
salale, yaani hata kuniambia hadi humjui Sandra, huyu mtoto wangu?
Bwana Shindo bana, laiti ingekuwa namfahamu wala nisingekudadisi hivi. Hivi hawa ni wa yule mke wako wa kwanza, yaani Sydney
Hata huyo si wa mke wangu wa kwanza, ni wa sister yangu Kanazi.
Kanazi, yule mwanamke ambaye ni mwalimu katika shule ya upili akajitulizeni.
Haswa huyo huyo ndiye mama mtoto tunayezungumzia.
Okay, naanza kupata mwangaza sasa. Si ni yule mwanamke mwembamba mwenye sura ya upanga?
Bila shaka huyo ndiye.
Kweli Kanazi amekuwa mtu mzima, lakini kuhusu mtoto wake amenitoka machoni, kwa maana hata nikivuta tafsira siwezi kumbuka wapi nilipatana naye.
Basi inaonekana bila shaka mama yake huyo mtoto bila shaka alikuja akaripoti kuhusu hiyo kesi.
Kwa hilo siwezi kukuthibitishia kwa sasa, kwa sababu huenda wakati akija mimi sikuwa duty, lakini haina shida, mimi nitaenda kupekua OB zote na nina uhakika full information nitaipata pale.
Sango. Wafanya nini ndio kuna kazi yako umeachia nani leo?
Ala, Mariana ni wewe? Fanya nini hapa?
Bana, nafika hapa sokoni kuna mgeni naenda kumchukua hapo.
Mgeni tena? Mgeni nani ambaye hajui kwako?
Huyo ni mara yake ya kwanza kufika huku.
Kajitulizeni hii. Nani asijua kwako? Hata kuku mgeni anajua kwako.
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, huyo mgeni ni mara yake ya kwanza kufika huku.
Hapo sasa nimeshika rada, lakini.
Nimeamini dunia haina huruma. Maisha. Mbona ukanijeruhi Shilingi? Mbona ukaujeruhi moyo wangu? Laiti ningekuwa nimepata wasia wa wazazi wangu. Haya yote yangenikumba. Kwani nikikumbuka.
Mwanangu Saida,
Naam baba.
uendako huko ukafuate ya kusoma, ili angalau ufuzu mtihani, uje utusaidie sisi, manake sisi ndo tunakutegemea wewe, ndo utakuja kutusaidia sisi baadaye.
Sawa baba, nakuahidi nitafanya juu chini ili tu niupite huo mtihani.
Mwanangu Saida, nakuomba mimi, ukifika huko usishikane na marafiki makweli, usome, soma kwa bidii, utie bidii, upite mtihani ili uje utusaidie na sisi hapa, utukomboe, ututoe kwa haya maisha ya uchochole.
Naam mama. Sawa mama, nawaahidi mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu nitafanya kila kitu na nitayazingatia yote mlioniambia. Kweli majuto ni mjukuu. Shilingi.
Lakini nini Sango?
Mbona Sergeant Paul anatuonyesha unyonge vijana wa umri wetu?
Hivyo wamaanisha nini hasa?
Kwanza nijibu hili, Sandra yuko wapi?
Sandra, kulingana na maelezo ya wifi yangu, Sandra alipotea. Alitumwa dukani na alipoenda hakurudi. Jambo ambalo limefanya familia ya mzee Shindo imebaki kinywa wazi yani kabisa.
Heri kulemaa mkono kuliko kulemaa akili, kwa sababu kulingana na kauli ya Sergeant Paul, Sandra yuko ndani mpaka sasa na inapata majuma mawili sasa.
Hivi unamaanisha kuwa Sergeant Paul alimweka mbaroni Sandra?
Nikwambiayo ni ukweli na itapaswa kufuatilia kwa umakini sana, na itakupasa ufuatilie kwa umakini sana, kwa sababu nijuavyo Sergeant Paul ni mtu mwenye siri, na hata sisi rika lake tunasononeka.
Mbona tu univalia miwani?
Hata sijakuvalia miwani ambao. Mbona kama nakufananisha hivi?
Usemayo ni kweli, kwani ni siku nyingi toka tukutane kule mahakamani ulipokuwa umeshtakiwa kwa ile kesi ya kuuza ngozi za wanyama pori.
Ni kweli? Lakini dada, mbona nashindwa kukuelewa na unanieleza?
Mimi nilikuwa pale mahakamani wakati huko umeshtakiwa na uuzaji wa ngozi ya chatu.
Hivi, kwani mahakamani ulikuwa fanya nini hasa?
Ile siku nilikuwa nimekuja kusikiza kesi ya wale mabaharia wenye walikuwa wameingia kwa kijiji cha Katulizeni wakavua samaki bila idhini.
Kwani wewe ni nani katika hiyo kesi yao mabaharia?
Hata si chochote, lakini mimi huwa nikiwa free huwa naenda mahakamani kwenda kusikiza kesi zinazoendelea.
Ujasiri huo wa kuingia mahakamani ulitoa wapi hivi binti mrembo kama wewe?
Mhudumu! Mhudumu!
Wasemaje?
Hebu nisaidie maji ya kunywa hapa.
Bwana Paul,
Naomba nisaidie maji ya kunywa hapa.
sheria za hii hoteli hatupeani maji ya kunywa kama hujanunua kitu cha kula.
Ah, bwana we. Mbona kutatizana? Okay, sawa basi. Kuna chakula gani na chakula gani hapa?
Unataka nikuletee menu ama?
Ah, ah. Mbona tunashindwa kuelewana kabisa? Mimi nimeuliza kuna chakula gani na chakula gani? Haina haja uniletee menu, wewe niletee chakula.
Sawa. Vyakula vipo vya aina nyingi. Kuna wali maharage, kuna sima matumbo, kuna githeri.
Ah, ah. Hapo hapo sasa. Hebu niambie wali matumbo ni pesa ngapi?
250.
Ah! Eti 250. Hebu acha masiara bana. Mbona mko ghali hivi?
Ulizo ulizae. Hii ndio hoteli pekee inayouza chakula kwa bei rahisi, tena ya kutupa kabisa. Sasa wewe unaposema iko ghali unanishangaza.
Mhudumu bana. Hebu acha masiara yako. Yaani 250, 250 unasema ni cheap? You are not serious at all.
Bwana Sergeant, inaonekana wewe ni mgeni sana kwenye hii hoteli. Ndio mara yako ya kwanza kuingia.
Hata kama, lakini si unichome chapati moja basi.
Sikia Bwana Sergeant. Kwanza umenichekesha. Pili, ukiwa unataka chapati choma, nenda huko maporomokoni kwenye food kiosk, utachomewa.
Okay, sawa basi. Mimi naongea na wewe unichekelea chekelea. Hebu nipatie mbonja mbili na chai rangi hapo. Alafu niambie ni pesa ngapi?
Mbonja mbili na chai Itakuwa 7.
Sawa basi, hebu nipatie mara moja.
Ah, Sergeant. Pesa kwanza.
Yaani mimi nataka chakula lakini nilipe kwanza. Hii hoteli mbona ina ushamba mwingi? Sasa fanya hivi, hiyo chakula kuleni wenyewe.
Eti amekasirika. Kwani ulitaka kukopa? Mbonja mbili na chai. Sergeant mzima. Kama ulikuwa huna pesa, ungesema ukanunuliwa. Utakuja jiweka aibu. Na pesa zote hizo ziliwachukua kwenye kwa watu. Unadhulumu na bado hivyo hivyo. Ah, sawa bwana. Dunia ina mambo mengi.
Nikiwa mzalendo na haki ya kuingia mahakamani, hapo watu wengi hawalifahamu hilo.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndo siku yenye ulinifahamu, sio?
Jina lako na picha zako nimetambaa sana kwenye mitandao. Hii kijiji cha Katulizeni, karibia kila mtu anakufahamu na kazi zako. Wamjua Sergeant Paul?
We, yaani hapo hata usinitajie kabisa huyo baradhuli. Yaani manake amekuwa akihangaisha sana wakazi wa hapa mtaani. Alafu pia isitoshe ukizingatia amekuwa akiteka sana wake za watu.
Hapo si kama muonea, kwani nimjuavyo mimi ni kijana mzuri tu, tena mtanashati.
Hivi kati ya yeye na wewe ni nani baradhuli hasa? Manake yaani ukizingatia ndani ashakufungulia mashtaka mara si moja.
Ah, ule ulikuwa tu ni uonevu tu, kwani mimi ni msafi kama theluji. Na pia hata hivyo, nenda kamwambie Sergeant aachane na Sandra.
Hivi ina maana Sergeant ni mpenzi wa Sandra?
Wala silijui hilo, labda uniambie wewe.
Kwa hivyo sasa mimi ndo nimekuwa kiredio sasa kutangaza wengine.
Vipi mama? Mbona peke yako peke yako?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Si kwa hali hii. Kwa malabi.
Jackie, sina kitu muhimu.
Sawa, unasema uko sawa. Lakini kama ukijua kuwa maisha ya kupendana huwa ni mazuri sana. Lakini kwa upande mwingine pia hayakosi ubaya. Na mapenzi ni safari ambayo haikosi kona wala bumps. Tazama msichana mzuri kama wewe. Leo hii linde la mawazo limekujaa kwa sababu ya mapenzi. Wakati nilipokutaka ulinikataa, eti kisa na maana mimi ni mchochole.
Jackie, usinitoneshe kidonda please.
Pole sana. Najua ulitamani kusonga hatua mbili zaidi mbele, lakini ona sasa penzi lilivyokurudisha nyuma. Wote waliokupenda wameruka fence.
Jackie, naomba unisamehe.
iwapo nilikukosea, kwani wala sikujua kuwa nakukosea. Nilivyokuwa najua mimi ni kuwa mimi na wewe wala hatungeweza kuoana, na kama unavyojua sababu ni kuwa wewe ni mchochole.
Na kwa mtazamo wako wewe, jinsi unavyoona, mchochole hana haki ya kuwa na mpenzi?
Mimi sijui kama hapo utanielewa, kwa sababu unajua mapenzi yana gharama, na ninapokuona wewe sidhani kama unajua gharama yake.
Sawa, huenda kauli yako unayoisema ikiwa ina uhaki, ina ukweli ndani yake, lakini mbona kama mapenzi ni gharama, mbona hiyo gharama sasa iwe na jeraha?
Jeraha,